Swala lolote na mtu yoyote kuanzia sasa hivi, kila mtu awe na maisha yake. Kwanza sitaki kubishana na watoto wadogo.
Yaani sio kubishana.
Sitaki kubishana na watoto wadogo, kila mtu afanye mambo yake.
Dunia sasa hivi mtu huwezi kumwambia kitu toka kuelewa bila kujua maana yake.
Sasa sio kwa kubishana, sio kwa kubishana.
Sasa tunataka
Wewe hutaki kujua, wewe unabishana, ungeniuliza kwanza, kwani unabisha? Wewe ungeniuliza.
Nieleweshe nielewe kwamba iko hivi, iko hivi, iko hivi. Siwezi kubisha.
Sasa Nanga, kwani ukimwelekeza kitu kama hicho hapo wewe hauwezi kuelewa?
Nyinyi hamna kitu mnachokijua.
Kwa mzee Lumando wake.
Ingekuwa sio kubishana, nyinyi msingekuwa mnafanya vitu kama hivi.
Na dunia sisi tunachotaka sisi ni kuelewa.
Jamani,
Na ndio maana tunakwambia hilo swala sio kwamba tunabishana, hapana. Zumuni tuelewane.
Kwa mzee Lumando wapi anaulizia?
Nyinyi mmeunda kikundi chenu, mnaamua kubishana na kila kitu nyinyi mnabisha. Sasa hivi mimi sitaki kuongea na mtu yoyote, sitaki kubishana na mtu yoyote kwa sababu naona kama mmetengeneza kilinge cha kunibishia mimi.
Wewe unaanza kutuongelesha lakini usije tukakataa.
Issue sio bibi. Ndio maana nasema Safi.
Jamani, samanini jamani. Habari zenu?
Salama.
Samahani, naomba niulize. Nilikuwa nauliza kwa mzee Lumando wapi?
Pale ile nyumba yenye geti jeusi.
Ah.
Umepaona lakini?
Eh.